Hebu chukua kalamu halafu fanya kama unataka kuandika, kisha angalia jinsi ulivyoishika hiyo kalamu. Je, uliwahi kujiuliza kwamba ni kwa nini umeshika kalamu hiyo kwa namna ambavyo umeishika? Hii tunaita ni lugha ya mwili, na kwa muda mrefu sasa wataalamu wa lugha ya mwili husoma vidokezo hivi ili kujua zaidi kuhusu mtu, anachofikiria, sifa zake na kadhalika. Sasa twende moja kwa moja kutizama namna ambavyo ushikaji wako wa peni au kalamu unavyohusiana moja kwa moja na tabia zako. Lakini kabla hatujakwenda kutizama tabia hizo, naomba nikukumbushe kufanya jambo la kiungwana, kusubscribe channel hii na kulike hii video. Karibuni sana. Tuanze na ushikaji wa peni namba 1, ambapo peni inakuwa kati ya kidole gumba, kidole cha shahada na kidole cha kati. Kama unashika kalamu yako namna hii, wewe ni mchambuzi na unapenda kuchunguza mambo. Una jicho pevu kwa undani na hupendi kufanya makosa. Kuna siku huwa unaamua kujilaza na kufurahia kitu kitamu sana. Kijamii unaweza kuwa ni mkosoaji kupita kiasi kwa watu, lakini nyakati nyingine unakuwa ni mkarimu sana kwao. Watu wanaweza kusema kuwa unaonesha aina mbili za haiba, na hiyo inakufanya kuwa mtu wa ajabu na wa kipekee, mwenye thamani sana kwa watu. Katika ushikaji huu wa peni, naamini hapa tunawapata watu wengi sana. Kama wewe ni mmojawapo, please na kuomba ujitokeze kwenye comment. Ushikaji wa kalamu namba 2, ambapo peni inakuwa kati ya kidole cha shahada na cha kati. Ikiwa unashikilia kalamu yako hivyo, wewe unapenda maisha yako bila kuigiza. Yaani unapenda kuishi maisha halisia. Unafurahia maisha ya kijamii, lakini hupendi kufanya maigizo. Hupendi kubeba mizigo, unaamini katika kusamehe, kusahau na kusonga mbele. Unajua ya kwamba maisha ni ya thamani sana. Hivyo kununanuna sio dili. Badala yake unataka kutizama wema kila mara na kuishi maisha kwa ukamilifu. Hawa ndo wale watu ambao tunasema wako simple, yani hawana tabu na mtu wala hawana muda wa kumfuatilia mtu maisha yake. Watu wanaoshika kalamu katika mtindo huu, tafadhali sana naomba mjitokeze katika comments kwa sababu mmetisha sana. Ushikaji wa kalamu namba 3, ambapo vidole vinakuwa vinafunika kalamu, yani kidole gumba pamoja na vidole vingine vinakuwa vinashika kalamu kwa namna ya kuifunika. Ukishika kalamu yako kwa njia hii, ina maana kwamba una tamaa, unapenda kuota na kufikiria mambo makubwa, na huwa huweki ukomo wa mawazo yako. Unapenda kuwa karibu na watu wanaokufanya ujisikie salama na furaha. Wewe pia ni mtu unayefikiria sana, na katika kufikiria huko huwa unajikuta unafikia hitimisho ambalo linaweza kukufanya uwe na wasiwasi. Unapenda kuwa na marafiki wazuri na wachache katika maisha yako ambao watakuweka katika misingi ya utulivu. Wewe pia ni msiri na rahisi kuumizwa kwa sababu huwa unachukua mambo mengi na kuyaweka moyoni. Sifa hii inaweza kusababisha ukosefu wa usalama na hitaji la kuwa karibu na watu wanaotunza hisia zako. Lakini watu wanaokujua wanajua ya kwamba una moyo laini na wa kipekee na huwa upo tayari kusaidia wakati wowote rafiki anapokuhitaji. Hawa ndo wale watu ambao katika jamii tunasema ni wakimya na muda mwingi wanapenda sana kukaa peke yao. Kamwe huwezi kuwakuta wana kundi kubwa la marafiki. Unaweza kukuta yeye ana rafiki yake mmoja au marafiki kadhaa tu, yani wa kuhesabika. Naamini mpo tu wengi, naombeni mjitokeze katika comments hapo, nitafurahi sana. Aina ya nne ya ushikaji wa kalamu ni
Kalamu kuwa kati ya kidole gumba na kidole cha shahada.
kama unashika kalamu kwa staili hii, basi wewe una hamu ya kujua na unataka kujifunza juu ya watu na hali zao. Wewe ni mtu unayependa kutoka out na marafiki zako na unapenda kushirikiana. Unapenda maisha ya burudani, una njaa ya maarifa, unataka kujifunza kuhusu mambo mapya na maeneo mapya. Lakini kuna upande ambao unapingana nao sana, swala la kueleza hisia. Unapenda kukandamiza hisia au kuzimezea, yani hutaki kuzitoa nje, na unajikuta unateseka kimya kimya pale unapoumizwa. Hiyo inaweza kuwa kwa sababu hutaki watu wajihusishe na huzuni zako na kutaka wakujue kwa nafsi huru ulionayo. Hawa ndio wale watu ambao hawapendi kusema matatizo yao kwa kila mtu katika jamii. Yaani ndo yule mtu utamkuta yupo nje anacheka sana na marafiki zake, ana furaha, lakini ukija kujua undani wa maisha yake Yaani unaweza ukakimbia, unakuta ana matatizo mengi yanayomkabili, lakini hataki kusema wala hataki kujionyesha. Watu wa namna hii kama mpo, naombeni kujua uwepo wenu tafadhali.